Vijana wa hapa Marekani wasilaumiwe. Connection sio mzuri, na connection ni nzuri kama sio dada yako. Unaweza ukaiomba connection na confidence zote kama sio dada yako, kama sio ndugu yako wa karibu, lakini usitake kuheshimiwa kama na wewe haujiheshimu. Dada zetu walio Afrika wanatakiwa kujiheshimia, na sio walio Afrika tu, mpaka wa hapa wanatakiwa kujiheshimia. Connection hazijaanza kuvuja leo, ni za muda mrefu sana, muda mrefu sana. Lakini vipi wewe hujifunzi? Yaani wewe mwanamke unajisikiaje? Kwa mfano, yaani upo ndani mpaka unavua nguo, mpaka sijui unaanza kurekodi, mpaka una set kamera, yaani wewe hujisikia hata aibu, yaani hujistukii kwa fupi. Wewe sio wa kwanza video zako kuvuja, wewe sio wa kwanza kuipata aibu hiyo. Basi watumie wale wenzio ambao tayari wameshapata hiyo aibu, watumie kama somo ya kujifunza. Na maana wewe utakuwa mtu gani? Na hivi tunavyoongea hapa, mwingine anajirekodi wakati mwenzake kaibika jana, halafu stili mnalaumu vijana wa Marekani. Vijana wa Marekani ifike muda nao pia hawana makosa. Makosa ni dada zetu wasiojielewa. Sitaki kuamini sana na huwa siamini sana, sijui eti mwanamke ni kiumbe dhaifu. Mwanamke hajawahi kuwa kiumbe dhaifu, ni vile tu ni swala kwenye namna ya kujirogosha. Lakini sawa, ni kiumbe dhaifu, huoni mwenzio kaibishwa, wewe huoni kivipi? Unachukua simu naenda kujirekodi. Oh, kituseme kwa mfano amekurekodi, alikuwa ameweka video call. Why? Yani mpaka wewe kabisa, yeye mpaka anakubembeleza kwenye video unaanza kuvua nguo. Mai wangu vipi? Utumii common sense, utumii akili za kuzaliwa. Dada zetu anatuaibisha sana. Itafika stage, na hili tushasemaga sana, itafika stage sisi kaka zenu tutakimbia mtandaoni kwa aibu ya dada zetu. Hiyo ni kweli kabisa. Mimi ningekuwa mtu wa kupenda kuzalilisha wanawake kupitia connection zao, na hisi ningekuwa nimeshatumia connection nyingi kutoka Afrika kuliko mwanamume yoyote hapa Marekani. Lakini vitu vya aibu. Mimi napokeaga message nyingi sana. Mwanamke anakuja eti Nelly, naomba unisaidie hichi na hichi, nitakutumia video zangu za uchi. Sasa unamuuliza wewe, video yako ukinitumia mimi itanisaidia nini? Na ukibisha message zipo. Ukibisha naweza nikaziposti, message zipo. Lakini nikiposti tena ni ile ile namna ya kumwaibisha yeye. Wewe unanitumia eti sijui na nini Nelly, nataka unisaidie sijui hela hivi, sijui nitakutumia connection yako. Wewe connection yako mimi itanisaidia nini? Ifike hatua dada zetu mjitambue. Ifike hatua dada zetu mwijue thamani yenu. Itawasaidia sana. Mwanamke akijua thamani yake ni kitu kikubwa, tena kikubwa sana. Tena kwenye hii jamii huwezi hata ukajutia. Lakini wanawake hawaijui thamani yao, hawaijui kabisa. Of course, utupu wa mwanamke ndio utu wake. Basi kama mwanamke una uwezo wa kuzalilisha utu wako kwa sababu ya visenti kidogo tu, ina maana huijui thamani yako. Ifike hatua vijana waache kulaumiwa kabisa. Ifike hatua wanawake ndo waufahamu umuhimu wao. Ndugu wangu Bike Rouge, vijana hawana makosa, wenyewe ndo wanawaprovoke, na sisi wanaume tunajijua. Ukishasikia connection unatetemeka. Wewe utanitumia connection yako, anaweza akatumia hata 100, anaweza akatumia hata 200. Hana hasara mwanamume ikifika sehemu inayohusisha mizagamuo, hatunaga hasara, tunajuana kwenye vikao tunaviongea. Lakini fika hatua dada zetu wajitambue. Hili kitu tushaanza kukiongea way back miaka kama 5 iliyopita, tunahubiri hichi kitu, lakini tunavyozidi kuhubiri ndo wanavyozidi kujirekodi. Guess what? Kuna wengine mpaka wameona magrupu eti vya Mbese. Sisi ndo grupu vya Mbese. Nyarugusu wapo na tunaona kwenye interviews. Anajitapa kabisa yake, ameona sasa, ameona nini? Wengine wanasimama kabisa wanajitapa eti oh, sijui.
Kuna interview moja ipo pale Alobo TV, kasikia aibu, ni aibu, aibu. Dada zetu inabidi wajitambue, ni aibu, aibu. Mnatuaibisha, mnatuaibisha kaka zenu.